Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mara nyingine tena tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa kibali cha kuendelea kujifunza neno lake. Kipindi hiki ni kipindi cha tatu katika somo letu la maadili ya Kikristo. Na nilizungumza mambo mengi katika kipindi kilichopita, na hasa nilieleza juu ya namna ambavyo tunapaswa kuwa makini tunapotaka kuingia kwenye siasa. Tulisema kwamba watumishi wa Mungu wanaweza kuingia kwenye siasa, lakini wanapaswa waache huduma kwanza, alafu baadaye waweze kuingia kwenye siasa, na baada ya kumaliza huduma ile ya kwenye siasa, basi wanaweza kuingia tena kwenye huduma ya kulihudumia neno. Hiyo ni muhimu sana kwa ajili tu ya kujaribu kuweka mambo sawa na pia kutokuwabagua waumini walio ndani ya kanisa kwa sababu ya imani au kwa sababu ya itikadi zao za kidini. Na sasa basi tunaendelea na kipindi hiki cha tatu ambapo nilisema kwamba tutakuja kujifunza amani na vita au vita na amani. Na kabla hatujaendelea mbele, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Baba, asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye neema. Asante kwa sababu umetupa kibali mbele zako. Sasa tunapoenda kujifunza somo hili, tunaomba Mungu utusaidie na kutuwezesha. Wewe ni Mungu mkuu sana, unastahili sifa, utukufu na heshima. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Kwa hiyo tunaangalia sasa amani, Amani na vita. Amani na vita. Amani au vita na amani ni mojawapo ya mada muhimu katika teolojia ya maadili, na mjadala mkubwa unahusu uhalali wa Wakristo kushiriki katika vita. Hiyo ndiyo mjadala unapokuwa unajikita, na hoja inayoibuliwa hapo ni kwamba je, inawezekanaje Mkristo huyu ambaye anapaswa aishi kwa upendo na wengine anaingia kwenye vita? Anaingia kwenye vita, anakwenda kupigana vita ambako sasa kuna hatari ya kuua, kuna hatari ya kuondoa uhai wa watu wengine. Na kama ni amani, kwa nini amani isipatikane kwa njia ya amani kama ilivyo jina lake, na badala ya kwamba amani itafutwe kwa njia ya vita? Kwa sababu hiyo sasa kumekuwepo na majadiliano mengi ya kuhusu swala hili la vita na amani, na sasa wengi wanasema kwamba haiwezekani Wakristo kushiriki katika vita kwa sababu vita vinakiuka kanuni ya Mungu ya kutunza uhai wa mwanadamu. Lakini wengine wanadai kwamba Wakristo wanaweza kujiunga au kwenda kwenye vita ili mradi tu vita hivyo viwe katika nia ya kukomboa nchi au vikiwa na lengo la kusababisha amani. Tutaenda kuangalia mambo haya kule mbele kwa undani zaidi na zaidi. Na kwa kweli Biblia kwa namna fulani inazungumzia habari ya vita. Tuna maneno mengi katika Agano la Kale. Tunamuona Mungu aliwaagiza Waisraeli kuwafukuza Wakanaani katika nchi ile, na watumie nguvu ya vita. Soma katika Hesabu sura ile ya 33 na ule mstari wa 50 hadi ule mstari wa 56, tunapata maneno pale yanayoelezea namna ambavyo Waisraeli walitakiwa kufanya vita kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawafukuza wa Kanaani. Lakini pia Tunaona mfalme Sauli aliagizwa kwenda kuwaua Waamaleki, kwa kuwamaliza kabisa Waamaleki. Na pale Sauli alipofanya kosa katika kufanya hivyo, aliwamaliza vizuri sana, akawaua na baadaye akaleta mifugo. Na hapo ndipo tunaona mgogoro kati ya Sauli pamoja na Mungu ulipoibuka mgogoro mkubwa sana. Na Mungu akaona kwamba Sauli alikuwa hajawa mtu wa kumtii. Lakini pia Biblia katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 15, wacha nikusomee Kutoka sura ile ya 15 na ule mstari wa 3. Kuna kitu pale ambacho kinaweza kutufanya sisi tuanze kutafakari kwa namna ambavyo vita vinakuwepo. Mstari wa 3 inasema, Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu, yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Mstari wa 3, Bwana ni mtu wa vita. Bwana ndilo jina lake. Bwana ni mtu wa vita. Sasa mstari huu nao unaweza kutufanya kutafakari sana kwamba kumbe vita katika Agano la Kale, Mungu mwenyewe anaonekana ndiye mtu wa vita. Na Biblia inaposema neno mtu, maana yake ni lugha tu ya kibinadamu, haimaanishi kwamba mwanadamu Mungu amekuwa ni vita, lakini amekuwa ni mtu. Lakini pia katika Agano Jipya tuna taarifa ambazo zinaweza kuashiria kwa namna fulani kwamba kuna matukio ya kivita kadha wa kadha ambayo yalikuwa yanajitokeza. Kwa mfano, tukiangalia katika ile Injili ya Luka sura 22 mstari wa 38, tunaona Yesu Kristo anazungumza habari ya kununua upanga. Habari ya kununua upanga. Pamoja na mistari hii ambayo tunaweza kuiangalia, kwa kweli Agano Jipya halielekei kuelekeza utatuaji wa migogoro kwa njia ya vita. Na hili kwa kweli kanisa tangu zamani limekuwa likisisitiza amani, kwa sababu katika Agano Jipya hakuna sehemu ambapo pana kibali cha vita kwa moja kwa moja kwamba yani kwamba tunaenda kuwafukuza maadui kwa njia ya vita. Mistari au vifungu katika Biblia havielekei kusema hivyo moja kwa moja, lakini tutakavyoona kule mbele tutaona ni kwa namna gani sasa kanisa limekuwa likiingia kwenye vita. Kuna sababu ambazo zinaweza kupelekea watu au watumishi wa Mungu kuingia katika mazingira hayo. Na hapa tunachokijadili ni namna gani kwamba je, Mkristo anaweza kwenda kwenye vita? Tutafakari hilo. Mkristo anaweza kwenda kwenye vita? Na akienda kwenye vita, yatakayotokea kwenye vita, nani anawajibika? Anawajibika huyu Mkristo aliyeenda kwenye vita, au anawajibika aliyeagiza ile vita ipiganwe? Kwa sababu hiyo, hapo ndipo sasa tunataka kuelewa dhana mbalimbali kuhusu vita. Na kanisa mara nyingi limesisitiza haki. Kwa hiyo Yesu Kristo katika kuzaliwa kwake, utabiri wa Yesu Kristo anatabiriwa kwamba yeye atakapokuja atakuwa ni mfalme wa amani. Na kwa sababu Yesu Kristo ni mfalme wa amani, na kanisa sasa likajitambulisha kutangaza amani tangu karne ya kwanza na kuendelea katika nyakati nyingi. Na amani ya kweli inasema kwamba ni amani itokayo kwa Mungu. Ni Mungu peke yake ambaye anaweza kuachilia ile amani ya kweli. Na kwa hiyo amani hii ya kweli inajumuisha maelewano ya watu wote wanaofuatilia haki kwa wote. Kwa hiyo amani kwa kawaida lazima iendane na haki. Kwa sababu hiyo haki ikikosekana, maana yake unapalilia mazingira ya kuondoa amani. Kumekuwepo na changamoto nyingi sana siku hizi juu ya maneno haki, na wakati mwingine watumishi wa Mungu wamejaribu kuharmonize, kusawazisha maneno haya. Na neno hili, kwa sababu tunajifunza, limetumika sana katika kipindi cha wanasiasa. Somo la siasa tumelimaliza kipindi kilichopita, lakini kuna connection. Wanasiasa wengi wametumia neno amani badala ya neno haki. Kwa hiyo wametumia neno amani badala ya haki, na wanasahau kwamba haki isipokuwepo, kukosekana kwa haki ndiko ambako kunaondoa amani. Na kama tunataka amani iwepo, kama tunataka amani itamalaki, ni lazima kwanza tuendelee kuhakikisha kwamba haki inatamalaki. Amosi, sikumbuki ni fungu gani, anasema kwamba haki itamalaki kama maji. Kwa hiyo haki ikitamalaki, maana yake ni kwamba amani moja kwa moja inakuwepo, na kama ambavyo tunasoma maandiko kwamba amani mara nyingi ni tunda la haki. Kwa hiyo haki yaweza kuwa ni katika masuala mbalimbali. Inapokosekana haki katika masuala ya kidemokrasia, katika hali ya kiuchumi, katika masuala mbalimbali katika jamii, pale ambapo kundi moja linaonewa, huwa linafika mahala kundi hilo linachoka. Na kama kundi hili likichoka kuonewa, basi ndiposa watu wanakubali kufa. Unajua, mtu ambaye anaingia kwenye vita, mtu ambaye anakubali kuingia kwenye mapigano, maana yake huyu mtu amekubali kufa. Amekubali kufa. Na mara nyingi sana tumeshuhudia vita kati ya vita vya makabila kwa makabila katika nchi jirani kama vile Rwanda. Ilikuwepo ile genocide ilitokea. Ukiangalia na wachunguzi wa mambo wanasema kwamba ile vita ilitokana na tension iliyokuwepo kati ya kundi hili na kundi hili. Kwa sababu hiyo sasa watu wakawa wanaonekana kama wanatetea. Kwa hiyo kila mmoja anayeingia anaonekana anatetea. Kwa hiyo vita kama vile vinaonekana ni wazi kwamba vilikuwa vimesababishwa na mazingira ya kukosekana kwa mambo ya msingi ambayo watu walikuwa wanataka. Lakini katika dunia hii tumekuwa na vita vingi ambapo wakati mwingine vita hivi vinatokea kwa sababu ya ile uchu wa madaraka wa mtu, na ndipo anasababisha nchi au jamii au watu kadha wa kadha waweze kuingia kwenye vita. Tukiangalia katika historia ya kanisa tunaona kwamba mwanzoni katika historia ni wazi kwamba Wakristo wa mwanzo walikuwa hawaruhusiwi kujiunga na vita. Hakuna record ya Mkristo katika karne ya kwanza ambaye aliingia kwenye vita. Na inasemekana kwamba Wakristo ambao waliingia kwenye vita walitengwa na kanisa. Kwa hiyo hawakuweza kubatizwa na hawakuruhusiwa kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana. Walikuwa hawaruhusiwi. Na hivyo maana yake ni nini? Maana yake walitengwa. Maana yake walitengwa. Sasa kama ilikuwa ni hivyo, maana yake ni kwamba ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa limezoeleka. Kwa sababu hiyo Wakristo wa kwanza hawakukubali kufanya kazi ya uaskari. Namba mbili, hawakubali kufanya kazi ya kuwa wanajeshi. Hiyo ni muhimu sana ukumbuke. Kwa hiyo hawakukubali kazi mbili. Hizi kazi mbili zilionekana kana kwamba ni kazi za laana, ni kazi za mikosi, ni kazi ya kuondoa uhai. Tertullian, mwanatheolojia wa zamani, baba wa kanisa, anasema kwamba Mkristo hawezi kuchukua uhai wa mtu mwingine kwa sababu yoyote ile. Sasa na kwa sababu hiyo dola ya Rumi haikuwalazimisha Wakristo kujiunga na majeshi. Hapana, ilikuwa ni uhuru wao. Na kwa sababu ndani ya kanisa tayari kulikuwa na mafundisho kadha wa kadha, yanayokataza watu wasiingie kwenye vita na kwenye majeshi, na kwa sababu hiyo majeshi yote ya wakati ule hakuna Mkristo ambaye aliweza kuingia. Sizungumzii wakati wa kanisa lilipo wakati wa kanisa la Matendo ya Mitume, hapana. Ni baada, kwenye karne ya kwanza, ya pili, ya tatu, hapo katikati hapo. Kwa hiyo kila kipindi unajua kanisa kila kipindi huwa kuna namna ambavyo watu wanaenda mbali zaidi. Wanaenda mbali zaidi. Tutaona yani tunaenda mbali wakati mwingine kuliko hata neno la Mungu linavyoeleza. Kuna mara nyingi sana hizo ni nyakati ambapo kanisa huwa linapitia. Kwa hiyo nyakati kama hizo zikitokea kwenye maisha ndio huwa tunaziona. Sasa lakini tukiendelea kuangalia katika maandiko matakatifu tunaona kwamba baadaye wazo la kwenda kwenye vita lilikuja kutokea kwa Agostino. Kwa Agostino, baba wa kanisa pia, aliulizwa atoe ushauri wake kuhusu majeshi ambayo yalitaka kuvamia dola ambayo yeye mwenyewe alikuwa ni mhusika wa eneo lile. Na wakati ule Agostino alitoa ushauri ya kwamba ni vizuri kushiriki katika vita. Sasa utasoma kitabu utaweza kuelewa. Mimi najaribu kukupa tu dondoo za msingi ambazo zinaweza kukusaidia unapoendelea kujisomea na hata kuangalia. Kwa sababu hiyo sasa tunaona kwamba baadaye sasa hata baada ya matengenezo ya kanisa, kila kanisa liliweza kuwa na msimamo wake. Kanisa mengine yaliweza kukubali kwenda kwenye vita, lakini makanisa mengine yalikuwa yanakataa kabisa, watu au waumini wao hawaruhusiwi kujiunga kwenye vita. Sasa kuna nadharia ambayo ilitumika sana, ambayo actually hii nadharia ilianzia kwa Agostino. Nadharia ambayo inaitwa ni nadharia ya vita vya haki. Nadharia ya vita vya haki. Nadharia ya vita vya haki. Vita vya haki. Vita vya haki. Sasa vita vya haki mimi nimetafsiri hivyo. Hiyo just war. Just war ni vita vya haki. Sasa vita vya haki ndio iliyotumika sana kuhalalisha watu kuingia kwenye vita. Ni mbinu ambayo imetumika kuhalalisha kanisa, watu waumini wa kanisani kuingia kwenye vita. Sasa hii ni nadharia ambayo ilianzia kwa nani? Ilianzia kwa Agostino, kuelezea kwamba kuna vita vingine ambavyo Mkristo anapaswa kwenda na kuna vita vingine ambavyo Mkristo hapaswi kwenda. Sasa vita ambavyo Mkristo anapaswa kwenda ni vita vya haki, just war. Sasa hapa hii tunaita kwamba nadharia ya vita vya haki ni mafundisho ambayo pia hujulikana kama maadili ya kijeshi, ambayo husomwa na viongozi wa jeshi au wanatheolojia au wataalamu wa maadili na watunga sera kwa ajili ya kuhalalisha vita. Madhumuni ya mafundisho haya ni kuhakikisha kuwa vita ni haki kimaadili. Vita ni haki kimaadili. Hiyo ni muhimu sana. Sio vita tu, haki kimaadili. Haki kimaadili. Unajua, na ndio maana neno haki linasemwa semwa sana. Haki. Vita vinapaswa viwe vita vya haki kimaadili na si vinginevyo. Sasa hapa tunaona kwamba anasema kwamba vita vya aina yoyote ile vinapaswa viwe na vigezo. Kunapaswa kuwepo na vigezo maalumu ili watu waweze kuingia kwenye vita. Kwa hiyo watunga sera waliweka sera maalum ya kuelekeza namna ambavyo watu wanaweza kuingia kwenye vita. Sasa waliweka vigezo, na vigezo hivyo Ni hivi vifuatavyo katika mwongozo huo kwenye hii Just War. Kwanza, vigezo vifuatavyo lazima vizingatiwe ili nchi iingie kwenye vita. Lazima vigezo vifuatavyo vizingatiwe. Lazima vigezo vifuatavyo vizingatiwe ili vita viwe vya maadili. La kwanza, sababu ya haki. Sababu ya haki. Kwamba vita inaweza kupigwa tu pale ambapo kumekuwepo na uharibifu wa kudumu mkubwa na uharibifu fulani uliosababishwa na taifa au jamii nyingine. Kwa hiyo ni uharibifu. Kwa hiyo kuna uharibifu. Na kama tusipoenda kutatua uharibifu huu, maana yake maovu au uharibifu mwingi utaendelea kuwepo. Na kwa sababu hiyo, sababu ya haki inapaswa. Kwa hiyo hii ni haki kwamba tunaenda sasa kupigana. Tunaenda kupigana. Tunaenda kushambulia. Kwa hiyo haki, sababu lazima iwe sababu ya nini? Ya haki. Na mojawapo ni kwamba, je, vita hivyo, je, kuna uharibifu wa kudumu? Na kwa sababu hiyo vita katika ukanda wa Gaza, katika Afghanistan ambayo huo vinaendelea mara nyingi, ambayo Marekani imekuwa ikishambuliwa sana kwa ajili ya kusapoti vita vile na kuweka majeshi yake kule, ni vita kama hivi kwamba kuna uharibifu ambao unaendelea kuwepo kama vita vile visipoendelea, na kuna watu wengi ambao wanakufa, wanauawa. Kwa mfano vita vya kwenda kushambulia magaidi. Magaidi wakati mwingine hawana huruma, ni watu wanaofanya uharibifu, wanaua watu wengi. Kwa sababu hiyo kufanya vita na magaidi ni haki, ni vita vya haki. Ninasema ambacho katika hii nadharia ya vita vya haki. Na kwa hiyo kuna sababu ya haki. Na jambo la pili, nia. Nia ya haki. Nia ya haki. Nia ya haki ni nini? Nia ya haki hapa inashauriwa kujiuliza maswali. Je, kwa nini tunaingia kwenye vita? Je, nia yetu ya kuingia kwenye vita ni ya haki au si ya haki? Ikiwa tutaingia kwenye vita kwa nia ya isiyo ya haki, basi tutakuwa tumeingia katika kuvuruga amani ya nchi, amani ya dunia. Unajua ndugu yangu, ni kwamba vita vinapopigana havikosi watu wa kusapoti. Watu huwa wanaibuka, yani watu huwa wanaibuka watu wa kusapoti. Unasikia kambi fulani na ile kuingia, kwa hiyo tutakuwa tumeingiza uharibifu mkubwa. Kwa hiyo ile nia ya kujiunga kwenye vita au nia ya kupigana kwenye vita lazima iwe nia ya haki. Nia ya haki. Tunaelewana? Nia ya nini? Nia ya haki. Haya. Na jambo lingine ni mamlaka halali. Jambo la tatu, mamlaka halali. Mamlaka, hapa napo pana shida hapa. Mamlaka halali. Kwenye mamlaka halali najua tuna changamoto nyingi. Mamlaka halali hapa tunamaanisha kwamba hapa jambo la msingi ni, je, ni nani ameamuru vita hivyo? Ni nani ameamuru vita hivyo? Katika nchi zetu, kwa mfano nchi ya Tanzania, ni lazima rais atangaze vita, sio mkuu wa majeshi. Mkuu wa majeshi anakuwa standby kuobey, to obey, kutii amri ya rais. Kwa hiyo rais akitangaza kwamba tunaenda, basi kama ambavyo Mwalimu Nyerere alisema wakati wa kumpiga Idi Amini, alisemaje? Alisema nia tunayo, uwezo tunao. Kuna aina tatu: nia tunayo, uwezo tunao, kuna ingine hata sikumbuki. Na baada ya hapo akasema jeshi ingieni. Kwa hiyo pale ile ni mamlaka halali, ni mamlaka halali kabisa. Na kwa kuzingatia Warumi sura ya 13 inasema kwamba Kila mtu anapaswa kuitii mamlaka iliyo juu. Kwa hiyo Wakristo wanapaswa kutii kwa sababu ya ile mamlaka halali. Na katika hili lazima tuangalie kwa umakini sana kwamba namna ambavyo tunaingia kwenye vita sasa, lazima tuhakikishe kwamba ni mamlaka halali, sio kwa sababu ya mtu mmoja amesema tu labda nje, kwa sababu hata rais kabla ya kuingia kwenye vita huwa kuna mambo fulani fulani ambayo anayafanya. Kuna kukaa mabaraza, wanakaa wanaangalia faida na hasara, wanaangalia kwamba tutapoteza nini, wanaangalia nini kuna umuhimu wa kuingia kwenye vita kama hivi, wanaangalia mambo mengi sana, na kupitia mambo yale wakiyaona sasa wanaweza kuanalyze kwamba okay, tunaweza kuingia au tunaweza tusiingie. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kuangalia sababu hizi tatu, na hizi sababu ni sababu ni hoja, ni mchanganuo muhimu sana. Huu ndio mchanganuo halali wa kuangalia vita vya haki vinapaswa vifanyeje. Na Agostino alishikilia kuwa ingawa watu hawapaswi kuingia kwenye vita kwa vurugu ya moja kwa moja, Mungu ametoa upanga kwa serikali kwa ajili ya sababu njema na sababu nzuri. Agostino anasema kwamba Wakristo kama sehemu ya serikali hawapaswi kuona aibu kulinda amani ya nchi yao na kuadhibu uovu wakati wanapolazimishwa kufanya hivyo na serikali. Ehe. Na mimi nakubaliana naye kwa kweli. Uchambuzi huu sasa, bado kuna changamoto kadhaa tunapotakiwa kufikiria mamlaka inayotoa amri ya kuanzisha vita. Kwa mfano tunavijua vita vikubwa ambavyo vilitokeaga kipindi kile cha uongozi wa dikteta Hitler. Dikteta Hitler katika operesheni yake ya kijeshi wakati wa vita aliamuru kufanyika kwa mauaji ya kimbari ya Wayahudi wapatao milioni 6 Ujerumani. Na mamilioni ya watu wengi waliathiriwa. Je, hiyo ilikuwa ni mamlaka halali wa Kristo? So far, okay, mfano mmoja mdogo, okay. Mfano wa vita ya Idi Amin pamoja na Tanzania. Idi Amin alikuwa ana force watu. Kwa mfano aliwaita wanajeshi. Kuna story moja huwa inasema kwamba siku moja alisikia watu wanalalamika sana juu ya maisha magumu. Vilema, viwete wanalalamika, wanaombaomba. Aliposikia hivyo, Idi Amin akamwambia mkuu wa majeshi, naomba kesho nina kazi ya kuwasaidia wa viwete na vilema, nataka niwasapoti. Kwa hiyo naomba uwaite kesho. Kwa hiyo nchi nzima wakaitwa vilema na viwete. Alafu baadaye walipofika pale, mkuu wa majeshi akaambiwa pakia watu hao, nenda katupie wapi? Nenda kamwage baharini kwenye ziwa Victoria. Ni story ambayo sina uhakika nayo sana, lakini ni maovu ambayo alikuwa anaendeleza Idi Amin kwa ajili ya kusafisha nchi. Sasa katika vita kama vile, Mkristo anaweza katii? Absolutely not. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo vita lazima viwe ni vita vya haki. Sasa kwa Hitler ni jambo ambalo kweli Wakristo walitakiwa kuwa na maamuzi sahihi. Kushindwa kuamua kwa njia sahihi wakati ule ilikuwa ni kwenda kinyume na maadili ya Kikristo. Tajadili. Okay. Twende sehemu nyingine hapa hapa. Tuangalie sasa uthibitisho wa maandiko matakatifu kuhusu vita vya haki. Sasa maana yake ni nini? Maana yake kwanza tunatakiwa tukubaliane kwamba kuingia kwenye vita sio dhambi. Hiyo lazima tutumie hii just war, hii vita vya haki. Lakini sasa ninachoenda kueleza sasa hivi ni kwamba maandiko matakatifu yanaruhusu kuingia kwenye vita kwa njia hiyo. Tunaweza kuangalia maandiko hayo. Uthibitisho wa kibiblia, niandike hapa, saidie. Uthibitisho wa kibiblia. Kuna maandiko kadhaa ambayo tunajadili tunapoangalia kwamba je, Biblia imeruhusu? Japokuwa hapa mwanzoni tulidokeza kuhusu maelezo ya kibiblia kuhusu vita, ningependa nitoe ufafanuzi hapa kwamba kibiblia, msimamo wa Biblia wa Agano la Kale ni wazi kwamba vita vinaweza kupigana. Kwa hiyo Agano la Kale halina shaka kabisa Kwamba vita inaweza ikapiganwa bila hata shaka. Lakini pia tunaweza kuona katika Agano Jipya tunayo maelezo mengi ambayo yanaweza yakaonesha namna ambavyo Mungu anasapoti pia masuala ya vita. Na katika maandiko matakatifu Mungu aliidhinisha wazi matumizi ya silaha katika kutekeleza haki. Utekelezaji wa haki una kipaumbele cha juu kuliko unyanyasaji katika jamii. Kwa mfano, Mungu tangu zamani au katika Agano Jipya maandiko matakatifu yanaonyesha kwamba watu si kwamba wanaweza kukataa kufanya kazi ya wanajeshi au ya uaskari kwa sababu ya kuogopa vita, bali wanapaswa kufanya vita tu, hamna shida kama ikitokea vita na kwa mamlaka, kwa kuzingatia hatua tatu ambazo nimekwisha kuzielezea hapo nyuma. Sasa Yesu Kristo alipoulizwa, Yohana Mbatizaji alipoulizwa na wale wanajeshi kwamba sisi tufanyeje, Yesu Kristo, Yohana Mbatizaji aliwaambia katika Injili ya Luka sura 3 na ule mstari wa 14, aliwaambia kwamba msimdhulumu mtu wala msishtaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Kwa hiyo kazi ya askari ni kazi nzuri, ni kazi nzuri ikiwa askari hadhulumu, ikiwa askari ameridhika na mshahara wake, ikiwa askari hatashuhudia uongo. Kwa nini Yohana alisema haya? Wakati ule maaskari walikuwa na wala rushwa, maaskari wala rushwa, wanajeshi wala rushwa. Wakifika sehemu wanafanya ubaya, hata kwenye vita wakifika wanaanza kuharasi watoto, wanaanza kubaka watoto, wanaanza kufanya ubaya kwa watoto. Hiyo ndio dhambi ambayo Mkristo kwa vyovyote vile hapaswi kufanya. Kwa hiyo Mungu kama katika maelezo ya kibibilia ni kwamba kwenda kwenye vita haina shida ikiwa vita hiyo itakuwa ni vita ya haki kama ambavyo tumeona maandiko hapo nyuma. Na tukiangalia katika maandiko matakatifu tunaona ya kwamba kuna wakati mwingine ambapo kanisa au waumini kwa vyovyote vile wanapaswa kuingia kwenye vita. Kwa mfano, ikiwa kanisa au ikiwa nchi yao inatishiwa amani. Kwa hiyo pale ambapo tunapokuwa tunatishiwa amani, ni lazima tuchukue upanga na tuweze kuingia katika vita. Kwa hiyo maandiko matakatifu yanaelezea kwa namna fulani namna ambavyo tunaweza kuingia kwenye vita. Nina maandiko matakatifu machache hapa nitakayoyaeleza hapa. Hapo andiko la kwanza ambalo tunaweza kuliona ni katika Luka sura ya 7 mstari wa 9. Mahali hapa ninaona ni Yesu anamsifu mwanajeshi aliyekuwa wa Kirumi ambaye alisifiwa kwa imani yake. Hakulaaniwa kwa kuwa mwanajeshi, na kwa sababu hiyo anaweza kwenda kwenye vita. Lakini pia tuna habari ya Kornelio ambaye hakulaaniwa kwa sababu ya kazi yake ya kuwa mwanajeshi mkubwa. Centurion ni mtu mkubwa ambaye anakuwa na wanajeshi nyuma yake. Hakulaaniwa na Yesu, bali hakulaaniwa na Petro, bali alipongezwa kwa kazi anayoifanya, lakini pia kwa namna ambavyo mtu huyu alikuwa ni mchaji wa Mungu. Na katika mazungumzo yake juu ya jukumu linalofaa la serikali, Mtume Paulo alisema kwamba hakimu katika Injili ya katika sio Injili, katika Warumi sura 13 mstari wa 6 hadi wa 7, hakimu hachukui upanga bure, yeye ni mtumishi wa Mungu, hutekeleza ghadhabu yake ya yule aliyefanya dhambi. Kwa hiyo upanga unaozungumziwa katika Warumi ni jambia, sio chombo tu cha kawaida cha sherehe au cha starehe. Katika Septuagint mnajua ile tafsiri ya Agano la Kale ya Kigiriki, ya Agano la Kale ya Kigiriki. Katika Septuagint hii ambayo ni tafsiri ya Kiyunani ya Agano la Kale, neno hili limetumika kama silaha hatari sana. Kwa hiyo Ni katika mazingira haya tunaona kwamba vita vinaruhusiwa kabisa kimaandiko, lakini ni lazima viwe na msingi wa uhalali wake. Lakini pengine kuna maswali ambayo huibuliwa kwamba je, tunawezaje kutekeleza amri ya mpende adui yako ikiwa tutaamua kutatua migogoro yetu kwa njia ya vita? Tunawezaje? Kwa kweli, je, hakuna njia nyingine ambayo tunaweza kuitumia kuleta amani? Katika kujibu swali hili, kwanza kabisa tunapaswa kujua kwamba Mungu ana tabia ya upendo, lakini pia Mungu ana tabia ya ghadhabu. Mungu yule yule mwenye tabia ya upendo, kama tunavyosoma katika Injili ya Yohana 3:16 kwamba kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Pia huyu huyu Mungu ndiye aliyeongoza mwandishi wa Wathesalonike sura ya kwanza, Wathesalonike ya pili sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 10, ambayo inasema kuwa Yesu Kristo ataleta kisasi na hukumu ya milele kwa wale ambao wanaikataa Injili. Kwa hiyo upendo wa Mungu na haki ya Mungu vinaungana katika asili ya kimungu kwa njia ambayo haionekani kueleweka vizuri kwa sababu za kibinadamu. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia upendo huku tunaacha haki. Na kwa hiyo tunaweza kusema kwamba dhana ya upendo ya leo inawezekana ikawa na maana tofauti na ile ambayo iko kwenye Biblia. Kwa sababu dhana ya upendo ya leo inaonekana inaacha kujali uwajibu wa mwanadamu. Kwa hiyo mtu anaweza kusema, kwa hiyo unipendi mimi, unipendi, lakini hajui kwamba ule upendo umejificha kwenye kuwajibika pia. Mwanamke au mke anapopendwa na mume wake, manake ana uwajibikaji. Sasa hayo ni mambo mengine ambayo inaweza kaendelea kule mbele kama tutapata nafasi hiyo, lakini ikumbuke tu kwamba wakati wa hukumu ya mwisho kila mtu atatoa hesabu ya matendo aliyofanya katika mwili. Kwa hiyo kile kitendo cha kumzuia mwovu asifanye uovu wa kuangamiza watu wengine kwa upande wa Mungu huelezeka kama upendo. Yaani wewe kitendo cha kumzuia mtu asiendelee uovu, kwa sababu uovu ule ambao unafanywa unaweza kuwa ni mkubwa mno. Mtu anaweza kaua maelfu ya watu, mtu mmoja. Sasa katika vita mtu mmoja angalau anaweza kaua wanajeshi wachache, lakini yeye akauawa. Tutakwenda kuona kule kwenye mauaji, tutaenda kuona namna ambavyo kuna mauaji sahihi kabisa ambayo kimaadili yanawezekana kueleweka. Na kwa sababu hiyo vita vya namna hii vinakuwa ni vita vya haki. Lakini kwa kweli vita vya mtu ambaye tu ni ya tamaa zake mwenyewe, ni tamaa tu, tamaa tu. Mtu mwingine anataka, anapanua mpaka, anakata mpaka wa nchi nyingine, anachukua tu kwa ajili ya kukorofisha tu. Hivyo vita vinakuwa na changamoto yake. Katika kipengele hiki kwa kweli ningependa kusisitiza kwamba Wakristo walio katika majeshi, wa maaskari, fanyeni kazi kwa amani. Fanyeni kazi kwa amani, mtangulizeni Mungu, huku mkijua ya kwamba amri halali ya rais ndio inayoruhusu vita, sio mtu mwingine. Lakini pia hata rais naye anatakiwa awe na sababu ya haki na nia ya haki. Kwa hiyo hiyo vitu vitatu lazima tuvizingatie. Na katika kuhitimisha tu kipengele hiki, ningependa kusema kwamba kanisa linapaswa lijielekeze zaidi katika kutafuta suluhu kila inapowezekana, ili vita hivyo visifanyike. Suluhu ni jambo la msingi sana kabla hatujaenda kwenye vita, kabla hatujapigana vita. Je, tumefanya suluhu? Tumefanya suluhu? Lakini jambo la pili ni lazima kuhamasisha haki duniani. Haki ikitawala katika amani, Ikitawala moja kwa moja amani itakuwepo. Kwa hiyo hatutakuwa na vita ikiwa watawala watatawala kwa haki. Na pia kanisa linapaswa kuondoa ukabila ndani ya kanisa. Kuna maandiko hapo, ukisoma kitabu nimeorodhesha, kwani ukabila huweza kuleta makundi ambayo yanaweza kuwa na mahasimu. Na mwisho kabisa tunapaswa kutumia kanuni ya upendo na msamaha kwa maadui. Kwa hiyo tuta apply hivi vitu vyote pale ambapo inawezekana. Tutatumia vitu hivi vyote pale ambapo tunaona kwamba okay, hapa tunaweza kutafuta amani na suluhu. Lakini kwa kweli kama kadri iwezekanavyo, viongozi walio katika madaraka wajaribu kutenda haki kwa jamii, wajaribu kutenda haki kwa mataifa mengine, na katika kuheshimiana kwa namna ile, kwa kweli utaona mambo yanaendelea vizuri. Kwa hiyo serikali ni vizuri kuyatendea haki makundi yote ndani ya nchi kwa haki. Mara nyingi viongozi wa serikali wakati mwingine, kama ambavyo nilisema hapo awali kwamba mara nyingi sana wanasisitiza amani na wanasema kwa uchache sana kuhusu haki, kwa sababu wengine sio wenye haki, hawataki kutenda haki. Ndiyo, sasa hivi sio rahisi kweli kuipata haki 100%, lakini wewe kama Mkristo lazima utende haki. Umechaguliwa kama mkuu wa wilaya, lazima utende haki kwa kufuata misingi ya katiba. Kipindi kilichopita tulizungumza kwa kufuata misingi ya katiba. Katiba yetu kama Watanzania ni Biblia. Ni Biblia. Katiba yetu ni Biblia. Na kwa sababu katiba yetu ni Biblia, Wakristo kwanza, Wakristo Biblia, lakini tunapokuja kama wananchi, katiba yetu ni katiba, yani mwongozo wetu ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo kila mmoja ameapa kuilinda. Kwa hiyo mimi napenda kusisitiza kwamba kwa kweli watumishi wa serikali ni muhimu sana kuyatendea haki makundi yote ndani ya jamii ili kuzuia vita visivyo vya lazima na kusababisha amani. Kwa hiyo ninafikiri ni bora kwamba badala ya kuwa tunapiga makelele ya kusema amani amani, hebu wache tutende haki kwanza. Hata maaskari kama ambavyo tumeona hapa, askari ana nafasi kubwa ya kutenda haki, lakini tuna maaskari wengi ambao ni waonevu, hawatendi haki, wanaonea watu. Wanaonea watu. Sasa unapowaonea watu, unapolionea kundi fulani, kundi lile likikubali kufa, watu wale wakikubali kufa, I'm telling you, panawaka moto, panawaka moto, panawaka moto. Kwa hiyo ni lazima tuyatendee makundi haya kwa haki. Na kwa kweli kile ambacho kimekuwa kikiendelea South Africa, wachambuzi wengi wanasema kwamba ni mlolongo wa muda mrefu wa mambo haya yamekuwa yakitokea katika jamii na kuonekana kwamba ya watu, baadhi ya makundi ya watu ambao hawatendewi haki na wamejikuta sasa wakiwa katika hali ya uhasama pamoja na serikali. Na sasa haya yakiendelea sio mazuri. Kwa hiyo ni vizuri serikali kutekeleza au kusikiliza maoni mbalimbali, lakini haki lazima itendeke. Kama kukiwa na haki, kukiwa na haki Tanzania, kukiwa na haki kwa majirani zetu, kukiwa na haki duniani, inawezekana kabisa kusiwepo na vita. Mimi niishie hapo kwa somo la leo, nimemaliza. Mungu akubariki. Najua kwamba tunaweza kuwa na maswali mengi, lakini tumekuwa na mawazo kadhaa. Sasa wakati wa uchaguzi wa mwaka jana nilikuwa nasikia wapinzani wakisema haki, lakini chama tawala kinasema amani. Kwa hiyo kulikuwa na mgongano kati ya amani na haki. Na kuuliza wewe, kipi kinatangulia, amani au haki? Kuna mtumishi mmoja alielezea kwamba inatangulia amani na haki baadaye. Sitaki kumtaja, nitachambua, lakini nataka kuuliza wewe, kinachotangulia ni kipi?
Haki au amani. Lakini kwa kweli Mungu ametuita katika amani. Muhimu sana kuhakikisha amani inakuwepo katika maeneo yetu. Vita itapimwa kwa mambo matatu ambayo nimekwisha kuyaeleza. Na Mwenyezi Mungu akubariki. Tukutane katika kipindi kingine ambapo tutakuja kwenye mada nyingine murua kabisa. Ubarikiwe na Bwana Yesu. Amen.